Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Habari na karibu katika chaneli yako pendwa, na kama kawaida tunazidi kukumbusha kusubscribe kumaliza na sisi mwaka ili uzidi kupata update mbalimbali zinazozidi kujitokeza, hasa vimbwanga vinavyojitokeza mwisho wa mwaka 2017. Leo katika chaneli yako pendwa tunakuletea habari ya Dr. Louis Shika. Kama ulizani kiki za Dr. Louis Shika zimefika mwisho, basi nakwambia unakosea sana. Baada ya mzee huyu kukaa kimya kwa muda sasa, ameamua kuja na mpya. Dr. Louis Shika ambaye amejipatia umaarufu baada ya kutangaza dau la kununua nyumba za Lugumi, amesema kwamba hivi karibuni anatarajia kwenda kuishi Marekani baada ya Umoja wa Mataifa kumpandisha cheo. Akizungumza kwenye kipindi cha Weekend Breakfast cha East Africa Radio, Dr. Shika amesema awali alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la Umoja wa Mataifa linalojishughulisha na wakimbizi UNHCR, na sasa amepandishwa cheo, hivyo hata ofisi zake hazitakuwa tena Nairobi nchini Kenya, kwani zitahamishiwa New York Marekani. Sasa hivi nina mpango wa kusajili kampuni yangu alafu mimi nisepe. Nikiwa hapa nchini nanyanyasika. Nilikuwa nafanya kazi na Umoja wa Mataifa bara la Afrika. Sasa ni worldwide. Ofisi itakuwa New York. Nimepandishwa cheo, nafanya kazi ofisi ya UNHCR. Hata kama Kevela alipogundua mimi ni balozi akasema nyinyi ndiyo mnaongoza nchi hii, na watu wajue kuwa uteuzi wangu haukutokea Tanzania. Nimeteuliwa kwa veto power. Veto power ziko tano kwenye Umoja wa Mataifa. Jina langu lilikuwa projected na Urusi na mwenyewe Putin, amesema Dr. Shika. Dr. Shika ameendelea kwa kusema kwamba kura ambazo alipata zilitosha kwa yeye kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa, kwani nchi tatu zilikubali jina lake kupitishwa ikiwemo Marekani. Kama unavyoona mwenyewe ulivyosikia kwamba Dr. Shika sasa amepata bonge la shapu, anaenda kufanya kazi zake huko nchini Marekani, lakini ametupa kidongo kwamba hapa nchini ananyanyasika. Unahisije? Hebu tuandikie comment yako hapo chini utuambie kwamba je, ni kiki zake kama mwanzo alivyoanza ama vipi? Maana alivyoanza kununua manyumba ya Lugumi watu walisema huyu mzee anatafuta kiki. Mwisho wa siku kumbe mzee kweli ana pesa zake. Sasa swali la kuja, je, hii nayo ni kiki ama ni kweli? Tuandike kwenye comment, usisite na kukumbusha tena kusubscribe, na mimi huwezi niangusha. Gusa kengele iliyoko pembeni hapo ili uzidi kupata update mara kwa mara pale zinapojitokeza.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow.